Leo Januari 23, 2024, mkuu wa wilaya Mufindi Mheshimiwa Dr. Linda Selekwa amekutana na kundi kubwa la vijana wanaojishughulisha na upakiaji mbao katika wilaya hii na kueleza mambo yaliyofanywa na serikali ya awamu ya sita, huku akigusia sekta ya maji katika wilaya ya Mufindi pekee, ambapo anaeleza kuwa zaidi ya bilioni 100 zimepelekwa kutekeleza miradi hiyo.
Kwa kipindi hiki ambacho Mheshimiwa Rais ameingia madarakani, imepitishwa mikataba yenye thamani ya shilingi bilioni 60. Sijui kama mnanielewa. Bilioni ngapi jamani? Kwa upande wa RUWASA, hiyo miradi yote imepitishwa, na itakapoitwa 2025 miradi yote hii inatakiwa iwe imekamilika. Nani kama Samia? Lakini kwa upande wa MAUWASA tumepokea shilingi bilioni 49 na zaidi kwa ajili ya kurekebisha nini? Maji kwenye miji.
Dr. Linda amesema kuwa vijana wana wajibu wa kuwajua yale yote yanayofanywa na serikali, kwani wao ndio tunu ya taifa na muhimu zaidi ni kushiriki katika kulijenga taifa sanjari na kuyasema yale yote yanayofanywa na serikali. Aidha, amewasisitiza vijana hao kuhakikisha wanakuwa mstari wa mbele katika kupambana na masuala ya ukatili wa kijinsia na kuwa mabalozi wema kwa jamii ili kukilinda kizazi cha sasa na cha baadaye.
Niendelee kuwaomba, hili halitatufikisha popote. Tutamaliza vizazi vyetu, tutamaliza amani yetu kwa sababu ya kuendelea kuendekeza vitendo kama hivi vya ukatili. Kwa mimi naamini kama ambavyo mmesema tuwaite na tuwajumuishe katika shughuli zetu za serikali, mojawapo ni hii ya kupambana na ukatili, vitendo vya ubakaji, ulawiti ambavyo vimeendelea kuwa vikubwa katika taifa letu.
Naye mwenyekiti wa umoja wa wapakiaji Mafinga Petro Kipangula ameshukuru serikali ya awamu ya sita kwa kuweka mazingira rafiki kwa vijana katika kujitafutia riziki, sanjari na kueleza mafanikio ya umoja huo ikiwa ni pamoja na ongezeko kubwa la wanachama.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Umoja wa Wapakia Mbao ulianza na wanachama 50 ukiwa na lengo la kufanya kila mpakiaji wa mbao kuwa mwanachama wa umoja huu wa Umoja wa Wapakiaji wa Mbao. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sasa Umoja wa Wapakia Mbao Mufindi una wanachama hai 500 na wote wanajishughulisha na upakiaji wa mbao katika wilaya yetu ya Mufindi.